Haya ni mawe ya kumbukumbu yenye kisahani cha shaba ambayo yameandikwa taarifa za wahanga wa utawala wa kinazi nchini Ujerumani chini ya dikteta Adolf Hitler. Wahanga hao walipelekwa kwenye kambi za mateso ili kufanyishwa kazi ngumu na kuuliwa. Wengi wao walikuwa ni Wayahudi na watu kutoka mataifa mengine pamoja na mashoga na walemavu. Mawe hayo ya kumbukumbu hupachikwa mitaani mbele ya nyumba ambazo wahanga hao waliishi mara ya mwisho kabla ya kupelekwa kwenye kambi za mateso.
Kati ya watu waliofikwa na madhila haya ya utawala wa kinazi hapa nchini Ujerumani alikuwa ni mtu mwenye asili ya Tanzania aliyokuwa anaitwa Mahjub Bin Adam Hussein, aliyepelekwa katika kambi ya mateso na kufia huko hapa mjini Berlin. Na kama unavyoona hapa kuna jiwe ambalo limewekwa kwa ajili ya kumkumbuka Mahjub Bin Adam Mohammed. Na kama unavyoona hapa Mahjub Bin Adam Mohammed, au alikuwa anajulikana hapa Bayume Mohammed Hussein, alizaliwa mwaka 1904, lakini baadaye alikuja alishikwa hapa mwezi wa Septemba mwaka 1941 na kuja kufa kwenye kambi ya mateso ya Sachsenhausen tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 1944.
Jiwe la Mtanzania huyo Mahjub limewekwa mbele ya nyumba aliyokuwa anaishi katikati ya mji wa Berlin, mtaa wa Brunnen, nyumba nambari 193. Maisha ya Mahjub yamefafanuliwa katika kitabu kilichoandikwa na Marianne Beckhaus-Gerst ambaye ni profesa wa masomo ya Kiafrika katika chuo kikuu cha Cologne magharibi mwa Ujerumani.
Sein Vater ist 1888 angeworben worden, aber in Deutsch-Ostafrika zu kämpfen. Wir wissen auch, dass sein Vater eine Frau aus Deutsch-Ostafrika geheiratet hat. Das heißt also, Mahjubs Mutter kam aus Deutsch-Ostafrika, er selbst ist in Dar es Salaam geboren.
Mahjub alioa mwanamke wa Kijerumani na aliishi mjini Berlin na familia yake na kufanya kazi kama mwalimu wa Kiswahili, mwigizaji katika filamu walizokuwa wanataka watu weusi, na pia alikuwa anafanya kazi kama mhudumu katika hoteli za kifahari. Je, ilikuwaje mpaka akapelekwa kwenye kambi ya mateso? Profesa Beckhaus-Gerst anaendelea kueleza.
Und hat aber immer auch außereheliche Beziehungen nebenher zu weißen Frauen gehabt. Innerhalb von 6 Wochen beispielsweise ist er zweimal Vater geworden. Zum einen von seiner Ehefrau, zum anderen von einer anderen Frau. Und letztendlich waren es diese Beziehungen offenbar zu weißen Frauen, die ihm auch zum Verhängnis wurden.
Watanzania nao wanasemaje kuhusu jiwe hilo la Mahjub? Oswald Muhiba ni Mtanzania anayeishi Berlin.
Kusema kweli, mimi kama Mtanzania, taarifa hii imenigusa sana, kwa sababu huyu mtu aliishi Berlin na mimi mwenyewe naishi Berlin. Alikuwa na familia hapa na mimi na familia hapa, na alitokea Tanzania vile vile na mimi nilitokea Tanzania. Kwa hiyo nikimwangalia yeye, nikijiangalia mimi, naona tofauti iliyopo ni miaka tu, kwamba yeye aliishi hapa labda miaka 100 iliyopita au miaka 80 na iliyopita, na mimi nipo leo.
Kutokana na kuwekwa kwa jiwe hilo, Waafrika wengine pia wanaweza kujifunza maisha ya Mahjub na kuelewa mambo yaliyowasibu Waafrika wenzao waliokuwa wakiishi Ujerumani wakati wa kipindi cha utawala wa Kinazi.